Ĩkĩmwarĩria ĩkĩmwĩra ona mwĩre hĩndĩ ĩrĩa Saũlũ aarĩ mũthamaki wa gũtũthamakĩra.
Sisi kama wanadamu tunaweza jifunza kutoka utawala wake ni wa mbinguni. Akiwa mnyenyekevu. Wakati ambapo alikuwa anaingia Yerusalemu, yeye mwenyewe alikuwa amepanda punda. Baadaye pia tunamuona akifanya miujiza. Yeye ni mfalme ndio, lakini hana hata zile miujiza kwa sababu hakuwa na chake. Na baadaye mpaka tunamuona wakati ambapo aliweza kusulubiwa na kufa msalabani, hakuwa pia na mahali ambapo assumed a place of a slave. Ukitazama runinga wale wanatazama, na pia kuna msalaba. Jesus Christ crucified. Yule mfalme ambaye alikuwa anaitwa Pilate, ni yeye aliweza. Na hii nyingine ya mwisho I na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake.
Asante sana Mheshimiwa wa Maua, tusalimiwe na kijana kutoka Mogotio, Mheshimiwa Kiborek.
Asante sana kiongozi wa Mombi. Mheshimiwa Your Excellency Rigathi Kibet Gachagua, waumini, God is good all the time. Nyinyi mnacheka, mjui jina ya Mheshimiwa Excellency anaitwa Kibet. Huyu si wenu, wenu ni yule mwingine anaitwa William Kamau Ruto. Huyu ni wetu. Mimi natoka kule Baringo kwa kina Rigathi Kibet Gachagua, na nimekuja leo kushukuru Mungu, kuandamana naye kushukuru Mungu, sababu viongozi wetu ambao tunao tulipewa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu alitufunza ya kwamba mkipata viongozi muweze kutia viongozi na kuwaheshimu na kuwasaidia ili wafanye kazi. Kiongozi wetu huyu na rais, wakati waliomba kura, walibuild foundation yao kwa njia ya honest, truthful na kuwa watu wa kweli. Wale wengine walikuwa wanashindana ya Azimio, walikuwa na deceit na utapeli miongoni mwao mwenyewe. Na Biblia inasema maadui yako watatawanyishwa kwa njia saba tofauti. Mwenyezi Mungu naye ni nani? Ametanganyisha Raila anapita huko, ule anaitwa Kanini anaelekea huko kwetu, sijui kona ingine, ule mwingine anaitwa Kameko ajui ni kulia kushoto, Kioni anaona huko upande ile ingine akipotea. Ni sababu ya maombi ya Mwenyezi Mungu. Lakini tunawaambia karibuni, nyumba ya baba ni kubwa, inatutosha sisi wote ili tuweze kwenda mbele. Sisi kama viongozi tuko nyuma ya naibu ya rais na nyuma ya rais ili waweze kuweza kutupatia ile maendeleo yenye tunahitaji kama Jamhuri ya Kenya. Wanapea pressure ya kwamba bado hamjafanya development, hatujaona kenye mnafanya. Wale watu walikamua ng'ombe mpaka ng'ombe hata iamuki inaamushwa na mkia. Tu mtupatie nafasi, patieni rais na naibu ya rais nafasi, wakatie napier grass, wapee maji, Waweze kulisha ile ng'ombe ndio iweze kusimama ndio izae. Ng'ombe haiwezi zaa kama haiwezi kusimama. Ngojeni kwanza tusimamishe ng'ombe, alafu itazaa next year tuweze kupata maziwa sisi wote. Huyu kiongozi anaitwa Mombe, naomba mshikilie sana. Huyu kiongozi sisi kama vijana tulikutana Naivasha, tukamchagua kama kiongozi yetu sisi kama vijana wote wajumbe katika Jamhuri ya Kenya, sababu ni kiongozi ambayo amekuwa mentored na viongozi wengine. Asanteni sana, tutii huyu kiongozi wetu Kibet na msimsumbue hapa kukuja hapa. Ako na kazi kubwa huko Bonde la Ufa na ile Kenya ingine kwetu. Msimpatie pressure hapa, mwambie kuna kanisa sijui ina nini. Ng'ang'aneni na hali yenu. Huyu wacheni akuja adili na mashida huko kwetu. Tuko na mambo ya bandit, cattle rustling, vitu serious. Wachaneni na huyu kiongozi wetu. Tafuteni rais wenu, muandamane nayo, mung'ang'ane nayo. Huyu hatuwezi achia nyinyi, huwezi chukua wote wawili. Asanteni na Mwenyezi Mungu awasaidie.
Si mmesikia vijana wako sawa? Vijana wako sawa? Haya, Mheshimiwa Mandazi kutoka Chepalungu. Huyu mheshimiwa anakuanga na kiwanda ya kupika mandazi, ndio maana akaitwa Mandazi. Mheshimiwa, salimia watu ya Karatina.
Basi asanteni sana. Sijui inakuanga kawaida yangu kwanza tuweze kusalimiana kwa sababu najua tumetoka manyumbani kwetu na najua sisi wote tulikunywa chai. Mlikunywa chai na mkaongeza na nini? Wangapi walikunywa chai kwa mandazi? Mlikunywa chai na nini? Mlikunywa chai na nini? Basi asanteni sana. Kwa majina naitwa Victor Koech, mimi ni mbunge wa Chepalungu. Nimekuja ili niweze kujumuika na wabunge wenzangu na pia kuja na naibu wa rais ili tuweze kuwasalimu wote katika jina la Yesu Kristo, na pia tuweze kutoa ile mchango wetu ili tuweze pia kusaidia kanisa. Sisi tumesikia sikia maneno kidogo kidogo, ndiposa tukasema tukuje tuonyesha kwamba sisi tuko pamoja. Unajua huko kwetu kuna Masai Mara, kuna ile mbuga ya Masai Mara na kuna hyena, huwa wanafuata watu wetu wakitarajia kwamba huenda mkono mmoja ikaanguka ili wapate chakula. Nawaambia hawa watu ambao wanaandika hizo vitu kwa magazeti, hii mko tu kama hawa fisi, mtafuata hii mkono haiwezi anguka. Sisi tuko imara, tutajenga hii serikali pamoja. Tumetoka mbali. Ulisikia naibu wa rais alisema ile wedding walifanya hakuna kitu inaweza kuwatenganisha na rais, maybe tu kifo, lakini hamwezi kufa. Mtatengeneza kwanza hii nchi irudi sambamba, ekonomi yetu irudi. Mimi ni mbunge wa Chepalungu na nilisaidiwa sana na wananchi wa huko, na nikifika kila mahali huwa natambua jamii ambayo yuko chini. Mimi ni mtu nilelewa, nikachangiwa, nikaenda nikatengeneza mandazi kule Moi University, nikarudi nikaomba kura na nikapewa. Na kila wakati nikitembea huwa nasema niweze kusaidia mtu mmoja aweze kujikimu. Wacha leo nipatie shilingi 5,000 huyu mheshimiwa atapatia father wetu Benson aweze kutafuta mmoja wenu waumini hapa siku ya leo ambaye yuko chini aweze kununua kuku, apate mayai, auze, asomeze watoto wake. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, asanti. Kabla tuongeleshwe na mbunge wa Molo,